Siri ya mafanikio wana Simba ni umoja, upendo. Na ninachozungumzia umoja na upendo, kwa maana sio tawi hili na pamoja na matawi mengine yote ambayo yapo ndani ya mkoa wa Mtwara, ni wanasimba ambao tumeshikamana, tunapendana, tunafurahi, na ndio maana unaona tunafanya hivi shughuli. Nafikiri ndugu mtangazaji na wasikilizaji, hapa tuna matawi takriban karibu 32. Ni sio kitu rahisi, kwa maana hata upande wa pili kitu kama hawezi kuvifanya, lakini sio watu wa Simba, kwa sababu tunapendana, tuna umoja, tunaweza kufanya vitu kama hivyo. Watu mbalimbali wamesafiri kutoka maeneo mbalimbali kuja hapa kwa ajili ya kuja kushikamana na Wasimba wenzao, hii kwa sababu ya umoja, amani na upendo. Ndugu mtangazaji na wanasimba wote ambao mko hapa, na kwa maana nitoe kabisa taarifa jumla na hata nyinyi waandishi wa habari kwamba leo tarehe 27 tunafungua tawi maeneo ya Mtego Tandahimba, lakini by the way siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 8, tarehe 1 ya mwezi wa 8 tunakutana pale Mtawanya tawi biriani pila biriani. Kwa hiyo niseme rasmi kuanzia leo watu waanze kujipanga, tuende tukutane pale kama tulivyokutana hapa, basi tuendelee kukutana pale. Kwa hiyo ratiba ya inayofuata, kitu kinachofuata ni Mtawanya, lakini vile vile baada ya hapo tutaenda kuwajuza. Nafikiri tufungui tawi kama kufungua tawi, ndugu mtangazaji. Nafikiri tangia jana tulikuwepo hapa, kulikuwa na mkesha, lakini vile vile acha mbali mkesha, kulikuwa na matendo ya kijamii. Sisi kama Simba tuna matendo ya kijamii kama vile kutoa damu, kuchangia damu, na hii sio hapa tu. Nafikiri baadaye tunakwenda kufanya takwimu ya mkoa mzima ni wangapi wamechangia damu kama wana Simba.
Kiujumla kwamba sisi Simba ushirikiano ndio kitu kikubwa. Ushirika ndio kitu kikubwa. Maana tumefanya ushirikiano mpaka tumekusanya hawa watu wote unaoona, ukiacha wa Mtego na wale waliotoka maeneo mbalimbali. Kikubwa kwamba tuna ushirikiano uliokuwa bora, ushirikiano ambao ni wa uaminifu, tunaaminiana, ndio maana tunafika hapa. Hakuna kitu kingine kama uaminifu ama ushirikiano uliokuwa bora. Sisi leo tumefanya kitu kikubwa sana ndani ya wilaya Tandahimba, kitu ambacho kinatakiwa kiigwe mfano kwa watu wengine. Maana kwamba unafika mpaka unafungua tawi si jambo dogo, na wala si swala la kupepesa macho. Mnatakiwa kujitoa, mnatakiwa kuhamasishana, mnatakiwa kukubaliana na kuaminiana pia, ili kuhakikisha mnafika kwenye eneo hili ambalo tumefika leo. Haya si mambo madogo, ni mambo makubwa ambayo hata watu wengine hawawezi kuyafikia kirahisi, hususan upande wa pili. Maana upande wa Simba tunaweza, hata tukienda Kiamba tutaweza, tukienda pahala pengine tutaweza, kwa sababu tuna nguvu moja ya kushirikiana. Sisi Simba Day mara nyingi, kwanza wiki ya Simba tunafanya usafi, lakini hata jana tarehe 26 wanachama hawa wa Simba ambao wako hapa wamechangia damu, lakini pia tunakwenda kwenye tarehe 3, maanake tunachangia damu, lakini tarehe 8 tunakwenda pia kuujaza uwanja kwa ajili ya mechi ile ya wenzetu.
Sana niwapongeze sana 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 kwamba hiki mlichokifanya tunahitaji tuwaunge mkono kwa 99.99% tena. Kwa niaba ya mwenyekiti wangu wa taifa alonikabidhi kijiti hiki, ninapokea, nimekubali kufungua hili tawi kwa ridhaa ya mwenyekiti wangu wa taifa kwa moyo mkunjufu. Hivi sasa ninafungua.
Wana Simba!
Naam, hapa ni katika kijiji cha Mtego ambapo wanachama wa klabu ya soka ya Simba leo hii walikuwa wakizindua tawi la Usifosi Tufanane. Sasa hapa niko na afisa kutoka NMB. Hawa ni moja ya wadau ambao wameungana na Simba Sports Club kuhakikisha kwamba wanasukuma gurudumu la Simba katika ukataji wa kadi za wanachama. Sasa nakwenda kuzungumza naye hapa mawili matatu kuhusiana na mapokezi ambayo wameyapata hapa Mtego. Mzee wangu, habari za leo?
Habari za leo ni nzuri, habari za kazi.
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Mapokezi yakoje ya wanasimba hapa Mtego katika ukataji wa kadi za wanachama?
Mapokezi ya Mtego kwa ukataji wa kadi za washabiki wa Simba, nadhani sisi NMB tangu tumeanza zoezi hili mwaka jana 2025 mwezi wa 8, tawi ambalo mpaka sasa hivi linaongoza kwa ukataji wa kadi ni Mtego. Mtego ndio namba 1. Mapokezi na ushirikiano mkubwa tunaopata kutoka kwa wanachama na mashabiki wa Simba tawi la Mtego Tandahimba.
Sasa unawaambia nini mashabiki ambao bado hawajawa rasmi wanachama kupitia ushirikiano huu ambao NMB imeingia ubia pamoja na klabu ya Simba katika swala zima la ukataji wa kadi za wanachama?
La kuambia ni kwamba wanatakiwa wajitokeze kwa wingi, kwa sababu sasa hivi timu zinatakiwa ziendeshwe na wanachama wenyewe, na kama mtakumbuka wiki mbili tatu zilizopita, msemaji wetu wa Simba alisisitiza kwamba washabiki na wanachama waende kwenye mabenki.
Kata kadi za Simba ili kuimarisha timu yetu ya Simba.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba?
Mimi natakia mafanikio mema kwa mwaka huu 2024, na nataka kama Mungu akiwajalia uchukue ubingwa, na ushabiki wenyewe natakia afya njema na kipato bora ili kuwezesha kuja kufungua akaunti katika tawi lao la NMB. Simba ni timu kubwa katika Tanzania hii na NMB pia ni benki kubwa katika Tanzania hii. Kwa hiyo tumekutana vitu viwili vikubwa, lazima tutafanya jambo ambalo litakuwa kubwa zaidi kwa nchi yetu ya Tanzania, Afrika na dunia kwa uzima.
Naam, hapa tupo na moja ya wanachama wa klabu ya soka ya Simba ambapo leo hii walikuwa na jambo lao kubwa la UBAYA UBWELA hapa Mtegu wilayani Tandahimba mkoani Mtwara. Chivihi Media tukaona isiwe tabu tukafika maeneo haya. Sasa hapa ndiko na moja ya wadau ambao nakwenda kuzungumza nao kuhusiana na shughuli hii. Mama, habari yako? Salama. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Aisha Bakari Katunguru, kijiji cha Mtego, mwanachama wa Simba.
Mapokezi ya watu wa NMB, mapokezi ya mwenyekiti wa matawi ya klabu ya soka ya Simba mkoa wa Mtwara, lakini pia mapokezi ya msemaji wa matawi ya Simba kanda ya Kusini. Nyinyi kama wanamtegu mmeyapokeaje?
Tumeyapokea vizuri tu kwa kuandaa wageni wetu na kuwaheshimu na kulinda sikukuu yetu.
Na je, una matumaini na Simba mpya ambayo inajengwa sasa hivi?
Nina matumaini tena sana, mia kwa mia, nataka izidi.
Na kipi ambacho kinakupa jeuri ya kusema una matumaini 100 kwa 100?
Nina matumaini kabisa na Simba mwaka huu tutashinda mara kushinda.
Shukrani sana. Bado niko na mama yangu mwingine ambapo nakwenda kuzungumza naye hapa kuhusiana na mapokezi haya ya watu wa NMB kukata kadi za wanachama. Beginning at home, kwa maana ya kila jambo linaanzia nyumbani. Wewe je, umeshakata kadi ya wanachama wa Simba?
Mimi nimeshakata kadi ya wanachama wa Simba, tena ni mshabiki wa kweli, pia ni mwanachama wa ukweli. Nashukuru sana kwa tawi langu la Mtegu kwa kufunguliwa. Pia nashukuru kwa mambo yote tuliyofanya. Nashukuru chama wangu wote kwa kujitegemea kwa kujitegemea kazi zetu zote tulizofanya za kulima mashambani. Tumepambana mpaka leo shughuli yetu inaishia hapa.
Watu wengi wamekuwa ikiwa rahisi kwenye kuanza, lakini umaliziaji au uendelezaji inakuwa ni tatizo.
Yaani kwa matumaini yangu ninavyoona hakuna tatizo lolote ambalo lililotokea. Jinsi ya wanachama na wageni pia, mpaka wageni wa mkoa, mpaka NMB, naona tumeshirikiana vizuri na ninavyoona bado nguvu bado inaendelea sana, tunaendelea sana kuipambania.
Nikushukuru sana.
Asante.
Naam, bado tuko hapa tunazungumza na wadau na hapa niko na mzee wangu, mzee wa UBAYA UBWELA.
Simba.
Naona na kadi iko inabembea katika kifua chako.
Kadi ambayo ni ya kwangu katika miongoni mwa wanachama wa Simba.
Neno lako kwa wanachama wa Simba kuelekea Simba Day ya msimu huu wa 2024 ambayo imepewa jina la UBAYA UBWELA.
Ndio. Neno langu, napenda sana kuwahamasisha wanachama wenzangu pamoja na washabiki tuweze kuhamasika na kwa uzuri ambao unaoonekana sasa hivi timu yetu, jinsi bosi wetu alivyojidhamini zaidi, alikuwepo mbali na timu, lakini kwa sasa hivi amekuja kivingine. Nasema tushirikiane na pia tuweze kuisupport timu yetu ya Simba, na twenye uwezo tuweze kwenda kwenye Simba Day kwenda kushikamana na wenzetu.
Nikushukuru sana.
Asante.
Bado tuko na wadau ambao tunazungumza nao hapa wakiwa wamevalia uzi wa wekundu wa Msimbazi.
Askofu.
Leo bila shaka imekuwa ni moja ya shughuli ambayo ni funga funga, mmefunga mtu kweli. Siri ya mafanikio ya nyinyi kuwa wengi zaidi hapa ni nini?
Ni hamasa kubwa
Na kipi ambacho kimewahamasisha zaidi ikiwa timu imetoka kufanya vibaya katika msimamo wa ligi kuu msimu huu wa 2023 2024?
kwa ajili ya usajili ambayo aliyofanya bosi wetu,
Je, una imani na usajili huu kwamba utakwenda kufanya vizuri?
na imani ya usajili kama zaidi ya mbele kule pale, kwa sababu eneo afadhali mtu mmoja wampe kazi ya kuendelea hata funikorosho kuliko ambaye ni forward zile zilizoko mbele.
Na je, ikitokea hawa ambao wamesajiliwa hawajaendana na mfumo wa Simba, je, mtakuwa na imani ya kuvumilia?
Tutakuwa na imani kwa sababu tumevumilia miaka 3 kabla tujafanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante.
E bwana, tumetoka kuzungumza na wanachama na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba hapa Mtegu wilayani Tandahimba mkoani Mtwara, ambao leo hii walikuwa wakizindua tawi la linalofahamika kwa jina la Tusifosi Tufanane. Langu jina ni Heri Abdalla, nyuma ya kamera ni Musa Shangani. Usisahau kusubscribe, kulike, share na comment YouTube channel yetu. Daima sisi ni wewe.